Naam, huko mkoani Arusha wafanyabiashara wa soko la Kilombero wamemwomba mkuu wa wilaya ya Arusha mjini kufuatilia suala la mikataba ya kufanya biashara katika eneo hilo kutokana na kutoshirikishwa na viongozi wa jiji. Wafanyabiashara hao wamemweleza mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mrisho Gambo kuwa wamekuwa na shida ya mikataba hiyo tangu mwaka 2011, jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi ili waweze kufanya biashara kwa uhuru. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika soko la Kilombero jijini Arusha wakiwa wanaendelea na biashara zao, ambao wametoa kilio chao kwa mkuu wa wilaya Arusha mjini Mrisho Gambo, ambaye ametembelea soko hilo na kuona namna wanavyofanya biashara zao. Mara baada ya kutembelea soko hilo, akakutana na baadhi ya wafanya biashara pamoja na viongozi wa soko hilo ambao walitoa malalamiko yao kuhusu mikataba ya kufanyia biashara katika maeneo hayo kuwa hawakushirikishwa, jambo ambalo linakuwa gumu kwao.
Kama wafanyabiashara, sisi wawakilishi tu, tuna shida ya mikataba ya kufanyia kazi maeneo ya sokoni tangu mwaka 2011. Na tunaishi hapa, hatuelewi azma yetu ni nini na hatima yetu ni nini. Kwa tumekuwa na shida ya mkataba.
Kodi italipwa mara mbili kwa mwaka. Maana yake kwamba natakiwa kulipa kodi ya miezi 6 kabla. Sasa sijafanya biashara, lakini natakiwa leo huu mwezi wa 7, kama sina kodi ya Desemba nimeshaarifu halmashauri natakiwa kuondolewa. Tatizo limekuja hapa mheshimiwa, kwa sababu hatukushirikishwa wakati zinafanywa draft hizi za mkataba.
Lakini wanasiasa wameingilia utendaji wa halmashauri na inaonekana watendaji wa halmashauri wanaogopa wanasiasa.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mrisho Gambo amewataka wafanyabiashara hao kufanya biashara zao kwa kufuata sheria bila kuweka itikadi za kisiasa.
Lakini cha msingi ni tukubaliane na kufuata sheria, na hii serikali ni serikali nyingine, na tusome pia alama za nyakati. Ukiweka siasa kwenye masuala ya kuongoza serikali utapata hasara. Ni bora uangalie sheria zinasemaje, taratibu zikoje, serikali inapata nini bila kukuonea. Alafu mwisho wa siku tutakwenda, kwa sababu tunategemeana wote.
Aidha, amesema ipo haja ya kukutana pande zote wakiwemo wafanyabiashara, diwani pamoja na uongozi wa jiji ili kuangalia namna ya kuondoa kero hizo.
Tutakaa wafanyabiashara, tutakaa na halmashauri, tutamshirikisha pia hata diwani pamoja na mstahiki meya, tulizungumze, kwa sababu sisi furaha yetu soko likiwa na amani, furaha yetu mkifanya biashara kwa amani, na sisi pia tukipata mapato, kwa sababu bila mapato pia hatuwezi kuendesha serikali.
Pia amewataka wafanyabiashara hao kuendelea kufanya biashara wakati malalamiko yao yakifanyiwa kazi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.